Wangu hapa ndani ya studio Samuel Juma ambaye nitakuwa nampa nafasi. Samuel Juma ni mweka hazina katika chama kile cha Ford Kenya, haswa katika Youth League. Yeye ndio welfare pale katika Youth League ya Ford Kenya gatuzi la Bungoma na hata kitaifa, manake ni chama cha kitaifa vile vile. Nitakuwa nampa nafasi aweze kukusabahi wewe mtazamaji, uweze kumfahamu zaidi. Samuel Juma mwenzangu, karibu msabahi mtazamaji.
Asante. Mimi mwenyewe kwa majina naitwa Samuel Nyongesa Juma, majina yangu matatu yote, lakini sana watu huniita Juma Samuel. Mimi ni mmoja wa wafanyikazi kwenye afisi ya mama Mheshimiwa Catherine Wambilianga, Bungoma County. Bado upande wa chama, mimi ni mmoja wa viongozi kwenye chama cha Ford Kenya wa vijana. Yeah.
Kumbuka chama cha Ford Kenya swa vijana, kiongozi wa vijana wa chama cha Ford Kenya ni Dennis Wakoli. Yule Dennis Wakoli ndio kiongozi wa vijana katika chama cha Ford Kenya. Mwenzangu Samuel Juma ni mweka hazina katika chama cha Ford Kenya ama chama cha vijana cha Ford Kenya. Na Samuel Juma, nataka tuzungumzie haswa, tuanze na masuala ya chama cha Ford Kenya. Ameteuliwa David Wafula Wakoli kama kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Palikuwepo na madai mengi tu, tetezi nyingi tu kwamba huyu ni kijana ambaye amefrontiwa na Moses Masika Wetangula. Huyu ni kijana ambaye wapo waliohisi, wengi tu waliohisi kwamba labda huyu kijana amefrontiwa, yes, lakini kidogo yale majukumu, wajua kiti cha useneta katika gatuzi la Bungoma ni kiti ambacho, ama gatuzi lolote lile, kiti cha useneta ni kiti ambacho kina majukumu mengi, kiti ambacho kinahitaji yule katika lugha ya Kimombo wengine wanasema kwamba a tough guy, yule ambaye atakuwa karibu kumsukuma gavana, fanya hivi, fanya hivi. Manake ukipata soft guy, na mara mingi utapata ni swala ambalo nisha fanyia utafiti mara si moja, utapata kwamba hata ukiangalia zile counties ambazo haziperform, utapata kwamba yule senator ametulia, gavana anafanya jinsi anavyotaka, lakini kidogo seneta akiwa tough kwa gavana, unapata kwamba utendakazi unaonekana katika lile gatuzi. Tuanzie pale, do you think kwamba seneta wa sasa hivi katika gatuzi la Bungoma David Wafula Wakoli ambaye ni seneta mteule, seneta sasa hivi katika gatuzi la Bungoma, do you think kwamba kulingana na kauli ya wengi wanasema kwamba walimfront, do you think kwamba the guy is fit for the position?
Ya, mimi kwanza ningependa kumshukuru kwanza Mheshimiwa Party Leader Moses Masika Wetangula ambaye ni kinara wetu wa chama cha Ford Kenya. Alituletea, unajua huyo jamaa ambaye anaitwa David ambaye ni seneta wetu sasa hivi kwa leo. Huyo ni kijana kwanza, yeye amekuwa mwalimu kitajriba, na wewe unajua mzuri mwalimu yoyote ambaye amekuwa kwenye darasa akifunza, uongozi wake utaonekana tu wazi wazi. Wakati kila sisi kama vijana kwa jumla, wakati tulisikia huyu mwenzetu sasa yeye pia ana taaluma. Nakumbuka kwanza kabla hiyo yeye alikuwa anataka kusimama ubunge hapa Kanduyi. Inamaanisha yeye mwenyewe alikuwa kwanza amejipima akaona anatosha. Na sisi, mimi mwenyewe Juma, mimi ni rafiki wa Mheshimiwa Senator karibu sana, na tumekuwa naye kwa ukaribu. Uongozi wake unaonekana. Wakati alikuwa kwenye ofisi ya Mheshimiwa Senator mwanzo, ilikuwa inaonyesha wazi wazi yeye anaweza kuwa kiongozi mzuri. Na wakati hata alikuwa anaanza kukimbia mbio hapa Kanduyi, ikaonyeshana wazi wazi ya kwamba yeye pia anaweza, angepewa chance angeongoza. Na baadaye akarudi chini, baada ya kuongeleshwa akaona ni vema aachie mwenzake ambaye ni mheshimiwa hivi leo, Mheshimiwa John Makali. Hiyo ndio uongozi kwanza tu, tukianzia pale. Kwanza usikize watu wanasema nini, alafu ukubali yale ambayo watasema. Wewe mwenyewe ukishafikiria yale ambayo wanasema ni ya maana. Akamwachia mwenzake na wote tukaenda nyuma ya mwenzetu ambaye ni mheshimiwa mbunge leo hivi. So hiyo kwanza ni ishara ya kutosha huyu jamaa kwanza anaweza kuwa kiongozi. Wakati tumekuja sasa wa by election sasa senator, baada ya sasa ya Wakoli kuonyesha vijana wote, kwanza alituita sisi vijana tukaketi chini, akatuambia, wenzangu, mimi ni kijana mwenzenu, niko na nia na niko na manifesto na agenda Ninaweza tafuta hiki kiti na nikapita. Akatuuliza mnaona na sisi tukamwambia kama kijana sisi tutakusupport, tuko nyuma yako na unaweza, tunajua unaweza. Na tukakubaliana naye hivyo. Akaingia kwenye ofisi. Wakati ndio tulijua tulikuwa na siasa kidogo. Siasa ni kawaida. Lakini surely hata ukiangalia saa hii venye nchi inaenda sasa hivi, siasa imebaki ni siasa ya vijana. Vijana ambao wanajielewa, vijana ambao wana mwelekeo na vijana ambao wana manifesto na agenda kwa wananchi wa Bungoma for example. So Wakoli mimi ningesema yeye anatosha, anaweza. Tu sasa tumempigia kura sasa, yeye miezi imepita miwili, moja bado mbili haijafika. Tumpatie muda tuone. Huyo ni kijana ambaye amekuwa chini ya uongozi wa kiongozi wa chama cha Ford Kenya ambaye amekuwa senator, minority leader 2013 to 2017, baadaye tena akapigwa kura akapita tena tena tumempigia tena. So unajua inalingana umekuwa chini ya uongozi wa nani. For example, sasa mimi nafanya kwa ofisi ya mwanasiasa, lazima nikae chini yake niangalie venye anafanya kazi, nikubali kufundishwa. There is no way nitaanza sasa wakati sasa mimi nitataka kitu baadaye in future, lazima nitafanya jinsi ya kiongozi wangu alikuwa anafanya, kama uongozi wake ulikuwa mzuri. So ni mwalimu kwanza nitashukuru kwa sababu mimi nasema menda wake ambaye ni mheshimiwa spika sasa hivi, menda wake yeye kwanza, yeye mwenyewe anaonyeshana anaweza mtoa kijana wake ambaye kijana anaweza tusaidia, anaweza kuwa na uongozi mwema. So mimi hapo ningesema Wakoli tumempatia muda, na mimi ningeomba kwa sababu wakati umefika sasa, already tushampigia kura. Already watu wameanza kuja kuanza kuongea maneno mengi, lakini tumpatie muda. Mwaka ndio huu umeanza, mwaka mpya. So tuhesabu mwaka huu ukifika, tutaanza kuona matokeo na uongozi wa Mheshimiwa David Wafula Wakoli.
Asante. Samuel Juma, umetokea katika afisi ya mama wa kaunti katika kaunti ya Bungoma, Catherine Wambilianga. Catherine Wambilianga anaenda tamu yake ya pili katika uongozi akiwa kama mbunge wa kaunti ya Bungoma. Je, umetokea pale, amefanya kazi? Na kama amefanya kazi, ni lipi haswa ambalo linahisi wewe ufanye useme kwamba Mama Catherine Wambilianga amefanyia kazi wakazi katika gatuzi la Bungoma?
Asante. Mama Catherine Wambilianga kwanza ni mkubwa wangu, mheshimiwa mbunge wa mama. Wakati unakumbuka mama kwanza aliingia siasa 2013, kidogo kukakuwa na tatanishi kidogo 2017 akarudi. Wamama wa Bungoma nataka kuambia asante, na watu wote wapiga kura wa Bungoma, kwa sababu waliona ni vema wamrudishe mama, na ndio kijana mmoja kati ya vijana mimi nipate kazi. So kwanza waliamini mama amefanya, kwa sababu wewe ndugu yangu Ayub unajua, unaamini vema kabisa mwananchi hawezi akakupigia kura kama hakuna kitu umefanya. Mwananchi hawezi akakuamini kama hajaona ambacho umefanya. So mama amefanya kazi kidogo, inaonekana kwa sababu inalingana na ile pesa wanapata. Unajua ofisi ya mama, na nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu juzi wakati alikuwa na mkutano wa mama wawakilishi wa mama, aliwaambia anaenda kuwaongezea kitu, kwa sababu yeye pia anaelewa wamefinywa. So hata mama zile pesa kidogo anapewa, kwa sababu ukipewa pesa kidogo na uko na 9 sub counties na with 45 wards, so hiyo unaona hata ukifanya yani kufikia kila mtu ni ngumu. So inabidi mama afanye groups, kwa sababu alikuwa na empower groups. So zile pesa zake kidogo anafikia watu through groups, na hizo groups hawezi akafika in all nini 45 wards per year, hapana. Kama huu mwaka ako na budget maybe ya kufika kwa ward kama fulani awapatie kitu kidogo through groups. So lazima tukuwe na groups, religious groups kama watu 100 ndio awapatie kitu kidogo, na hao watu 100 anawapatia kitu kidogo. Na pia tuko na job ambayo limefanywa na National Affirmative Fund. In every sub county tuko na representative wetu, coordinator wa NGAAF. Hiyo ni sheria ya National Affirmative Fund iliwekwa. So hizo groups zinapitia pale. Mama ameempower hizo groups, ukitembea kwa matanga utayaona kuna matents. So alikuja na idea na vizuri, mimi nampenda na mheshimu kwa sababu hajawahi fanya kitu kama hajaita watu kaketi nao chini. Huwa anaita wale wa representative wote, anawaambia wakati mnatembea, wakati unatembea Kabuchai, wakati unatembea Tongaren, wakati unatembea Mount Elgon, umerealize ni nini ambacho ninaweza fanyia watu fulani ndio at least niwafikie. So wakati wanaenda they find out that groups mingi Zile registers welfare sasa hawakuwa na mwanzo mwanzo, hizi tents ndio zimeanza kukuja tu juzi, hazikuwa. Ndio mama akakuja na ile idea ya kusema wacha nilete hizi tents, wacha nianze ku empower groups with funds. Tulikuwa tunapatia grant almost 200,000, 100,000. So hizo ndio alikuwa anafanya, lakini sasa hiyo ndio alikuwa anafanya, ndio maana wakati wa tarehe 9 mwezi wa 8 wengi walikuwa wanaamini mama sijui mama nini, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wamama wale ambao walikuwa wamewafanyia kitu wakasema hapana, wacha tumrudishe mama, at least tuone tena hii miaka 5 ambayo amepewa, tuone Mungu ampatie uzima. Na wewe unajua mama tangu 2017 to 2022 amepitia mambo mengi. Alipata ajali wakati alipata ajali amekuwa kwenye mkongojo. Pata shukuru Mungu kwa sababu sasa amepona, na naamini hii miaka 5 ambayo ameanza Mungu atamlinda, atampea uzima, at least hiyo maneno mengine itoke, afanyie watu kazi jinsi alivyowaambia atawafanyia.
Naam, Samuel Juma umetokea katika gatuzi la Bungoma chini ya gavana sasa hivi Kenneth Makelo Lusaka. Gavana Kenneth Makelo Lusaka ni mmoja wepo wa viongozi tu katika chama cha Ford Kenya. Je, katika serikali yake tangia chukua tamu ya uongozi, kulingana na wewe kama kijana, maanake wewe ni mmoja wa viongozi vijana katika chama cha Ford Kenya vile vile, unahisi kwamba gavana Kenneth Makelo Lusaka kwa hichi kipindi niseme kwamba kwa hichi kipindi ambacho amekuwa mamlakani kwa huu muda mfupi, muda mchache, japo ndo mwanzo, utampa asilimia ngapi? Unahisi kwamba amefanya kazi na utampa asilimia ngapi?
Mimi sana kama sasa hapo nitaongelea upande wa chama. Kama chama cha Ford Kenya, sasa sisi vijana ningeona sana at least zile, kwa sababu niliona, naongea mimi kama personal mimi, na naongea bado kwa sababu nimekuja hapa kama vijana. So niongelee vijana, zile appointments zilifanyika, zipo ndio zilifanyika, zilipewa vijana, kuna watu walipewa, lakini kama sisi chama sijaona vijana wetu wanalia wengi, kama kiongozi wangu Dennis Wakoli amekuwa kwenye chama muda mrefu. But sasa unaona wakati tunamaliza siasa sisi tunaomba, unajua yeye akiinuliwa au mwingine ainuliwe, mimi kama kijana nitafeel I'm okay, kwa sababu mimi nimepata na wenzangu je? Kwa sababu mimi nilipata na wenzangu je? But Mheshimiwa Governor mimi nampenda. Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka na mheshimu. Mimi sana sana huwa naona kiongozi ambaye amekaa kwa siasa, kwa sababu mimi najua Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka, huyu governor ambaye najua kama amekuwa mfanyikazi wa serikali for 33 good years, akatoka akakuja Bungoma akaomba kiti cha governor akapewa 2013, akamaliza akapewa kama speaker wa Senate, amemaliza amerudi tena Bungoma, tena watu wa Bungoma bado wanaamini yeye anaweza, akapewa tena. So kama watu wengi majority wanasema anaweza, sisi vijana wa Ford Kenya tunasema anaweza, anaweza, tumpatie muda afanye, kwa sababu asilimia ambayo ninaweza mpatia saa hii siwezi nikasema ni asilimia ngapi, kwa sababu yeye bado kazi ndio saa ameanza, kwa sababu saa hii ni appointments, but when I go in terms of appointments, sisi kama watu wa vijana wa Ford Kenya hatujaona. Tunaomba wakati wa CEC ilipita, tulikuwa tunatarajia maybe kama atatupatia kijana mmoja wa chama kwa achukue mmoja atupatie, hatukuona. So tunatarajia au chief officer ndio ime inakuja iko barabarani. So tunatarajia Mheshimiwa Governor, tafadhali mahali ulipo tukumbuke, at least you appoint one of us, ndio pia sisi tukuja kwenye ofisi yako huko tukue na furaha, tukue free, tuingie, tunajua huyu ni mdozi wetu. Unajua nikirudi nyuma kidogo, huyu jamaa aliyekuwa governor huyu Mheshimiwa Wangamati tulimpigania. Watu vijana wali risk wengi, kina Wakoli huyu ambaye ni senator, huyu jamaa ametoka mbali, kina Opora huyu kijana mwenzangu wa hapa Kanduyi, walimpigania, but after kupigania yote akasaliti chama, akafanya vitu mingi na akaenda, hatukupewa. So tena hii tunaamini bado tumeambiwa tu support, tumesupport governor amepita, so tunatarajia mengi mazuri. Tunashukuru kwa sababu speaker wetu ako huko, atakuwa anaangalia kidogo. Senator tumechukua kijana, so kijana ambaye tunaangalia ambaye atatuangalia Bungoma hapa, make sure vijana wetu pia wamepata kitu, ni David Wakoli. So yeye itatusaidia pia kuangalia at least anamkumbusha, kwa sababu tunajua governor ako na mambo mengi. So hatutaki kumchosha tuseme ati Ford Kenya ndio inataka kila kitu. Hatutaki kuingia kwenye ofisi kwa sababu hata ukiingia kwenye ofisi ya governor, ukiangalia kwa reference book watakwambia vijana wa kama chama wameenda pale mara ngapi. Hapana, hatujazunguka huko, tunataka tu yeye mwenyewe akumbuka, hatutaki kumsumbua. Na siongei haya ati kumkumbusha, hapana, naongea tu haya yani at least wakati tutaenda kumuona Atupatie kitu pia sisi tumshukuru, pia tukae free, tukienda kwa ofisi tujue ya kama vijana wa Ford Kenya tumekumbukwa.
Naam, labda mwenzangu Samuel Juma, manake naona muda kidogo umetupa kisogo, labda tukimalizia tu sijui una kauli ipi kwa mkazi wa kaunti ya Bungoma, mkazi wa eneo la Magharibi na hata Kenya kiujumla, na pia nimesikia kuna fununu kwamba labda mwaka 2027 hata na wewe utakuwa unajitosa ugani.
Ja, asante. Ningependa kuambia wananchi wa Kenya, kwanza vijana, zaidi sana ni vijana, vijana wenzangu, mahali ulipo, usiketi ungoje kazi, usiketi ungoje mtu akuje, jitume wewe mwenyewe. Kama uko nyumbani, mumebahatika na shamba, umemaliza shule, ingia kwa shamba, lima, fanya farming tafadhali. Tujitume tu, at least fungua biashara kidogo tu ikuwezeshe. Kama mimi nimepewa chance na mama, lakini still najituma, nafanya ka biashara kidogo. Yaani tujitume, hata kama tunaangalia serikali pia sisi tujitume, na wazazi kwa jumla. Najua sasa ni wakati mgumu sana kwa wazazi. Watoto wamefungua shule, kuna junior secondary school, kuna high school, nafaa ujoin. Ukiangalia school fees na requirements za mtoto wa junior secondary school ni the same na mtoto ambaye anaingia form 1. So wazazi, hata kama utakuja kwenye afisi ukitafuta bursary, ukitafuta usaidizi, lazima ujitume. Weka ng'ombe moja, weka mbuzi, weka kuku. Ikifika wakati uza kwa sababu ya huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto ni mtoto wako. Kando na kwenda kwa serikali kutafuta usaidizi, at least ujue, at least mimi mwenyewe naweza kuwa na kitu fulani, naomba usaidizi wa hii. Alafu kwa sababu Bungoma sana sana nikikuja kama venye umesema hapo mwanzo, umesema mimi kwanza mimi si kusema mahali ambapo natoka, mimi natoka Tongaren constituency, mbunge wangu ni Mheshimiwa John Murumba Chikati ambaye ni mbunge wangu. MCA wangu anatoka pale, mimi natoka KBF na Itiri Ward, mahali inaitwa Ndengelo, hapo Ndengelo Sokomoko kidogo, hiyo village yangu. Wanajua wananitazama mahali walipo. Mungu anipatie uzima, nikae nijipange kidogo, kwa sababu mimi niliingia siasa 2013, kura yangu ya kwanza nilipiga 2013, 2017, 2022, na hiyo miaka yote hii nimekaa chini ya uongozi na nilikuwa nikipima. Sijawahi, I have never supported a failing candidate. Ile mwanasiasa nimefanya naye anapita kura, yule mwanasiasa naingia nikifanya naye anapita kura, so hesabu yangu si mbaya. Ninajipanga polepole, nafanya hesabu kidogo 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 kidogo, ikiingiana, Mungu akinipa uzima, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ikifika wakati huo wananchi wenyewe kama wataniambia kijana kuja umetosha, sawa, nitaingia, lakini naomba uzima, Mungu atupe uzima. Yeah.
Asante mtazamaji, bila shaka naomba tufike hapa tuhitimishe gumzo la siku. Nimekuwa naye mgeni wangu hapa Samuel Juma ambaye ni mmoja wepo wa viongozi wa vijana katika chama cha Ford Kenya, na amekuwa vile vile akitusaidia kuchanganua masuala moja mbili tatu katika masuala ya siasa za magatuzi, siasa za kitaifa vile vile. Asante ama shukrani za dhati vile vile zimwelekee mwelekezi wetu Kelvin Kibet kwa kufanya kazi nzito kuhakikisha kwamba kila shughuli inakuwa nzuri sana. Bila kusahau ewe mtazamaji wetu ambaye vile vile umetupa sikio, umetupa macho na kuweza kuhakikisha unafuatilia vipindi zetu. Vile vile sitaki kusahau kwamba katika awamu ya kwanza ya gumzo la siku nilikuwa naye Patrick Msebe ambaye ni kijana vile vile ambaye tumekuwa tukichanganua naye masuala ya siasa katika gatuzi haswa la Bungoma. Nataka basi mimi nikiondoka nikuachie mtazamaji ama nikutakie mchana mwema. Langu jina ni Ayubu Nyongesa. Kwa heri.